Twende kwa story ya Margaret Nduta, yule alikuwa anyongwe pale Vietnam. Kuja nikupatie story sasa. Sasa hapo nafikiri tuko poa sasa, eh? Umeona ile madawa na deal nayo na nimeonyesha pale si Vietnam. Sasa Margaret Nduta, kulingana na story nasikia alishikwa the year 2023. Sasa huyu Margaret ambaye amehukumiwa kunyongwa in Vietnam, kesi yake ni fupi sana, ni ndogo sana. Inasemekana alibebea mtu anaitwa John dawa. John, songa nyuma kidogo, hapo sawa. Alikuwa anabebea mtu anaitwa John dawa. DCI, hebu tusaidie huyu msichana. The only way to rescue this Kenyan woman, DCI airport. Nani alimsindikisha? Maybe John alimsindikisha Margaret mpaka airport. Tuangalie namba, wazazi wa Margaret, peaneni namba ya simu ya Margaret. DCI watoe data ya Safaricom. Tuangalie alitoka Kenya wakati gani akienda hizo nchi alipitia ndio afikie Vietnam. Kwa ile data ya Safaricom, ile printout, lazima utapata communication ya mwenye alituma Margaret na dawa. Huyo ndio anafaa ashikwe, apelekwe, anyongwe, Margaret aachiliwe. Kwa sababu kama huyu Margaret, wacha nimtetee, wale watu ubeba dawa tumeona kwa masinema, mamovie na mambo mingi, wao ubeba dawa kupitia huku chini kwa sehemu nyeti, inafichwa huko ndani, ama wengine wanabebeshwa na tumbo, vitu kama hiyo. Lakini kwa mtu anawekewa dawa kwa bag, anapita nayo airport zote, maskini ni kama ni mara yake ya kwanza, haelewi vile hii mambo ilikuwa. Ni mtu amefanya tu kutumiwa na the real drug trafficker ama the real drug dealer. Kwa hivyo uchunguzi ifanywe, mwenye alimbebesha ashikwe, alafu sasa tu exchange. Hapo serikali inaweza ingilia sasa, waseme CCTV footage ndio hizi, huyu ndio alimfikisha airport na huyu ndio alimpatia dawa na huyu ndio John, na tumemshika, tumefanya investigations kwa printout ya Safaricom, ndio huyu. That is the guy ambaye anafaa kunyongwa, si yule ametumwa. Na labda mimi nadhani Nduta alikuwa hajui, my opinion.
Ngoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Alright, ladies and gentlemen, karibu tena kwa simulizi ya hii kifungo ya Margaret Nduta Macharia. Margaret Nduta Macharia, ladies and gentlemen, sasa hivi my friend, nchini Kenya sasa hivi hakuna kitu inaendelea isipokuwa hii kesi yake. Unaona, Wakenya sasa hivi my friend, wacha nikwambie, wamesahau mashida zao zote, wameamua sasa kila mahali ni Nduta, ni Nduta, ni Nduta, ni Margaret Nduta. Margaret Nduta, guys, wacha niwaambie ladies and gentlemen, munajua kabisa vizuri huyu Margaret, there is no way anaweza akawachiliwa na Vietnamese. Mnajua kabisa, na hiyo ni kitu mnajua, lakini nyinyi, nimeona Wakenya sasa hivi kwa mitandao, ladies and gentlemen, wanapost picha za president wa Vietnam. Wengine wanasema ya kwamba asante sana Mr. President, you are the best, may God bless you. Na waelezei Mungu ana bless huyu president wa Vietnam sababu gani? Kwa sababu guys, mi najua kabisa kabisa my friend, huyu president, ladies and gentlemen, zile sheria zimewekwa na hiyo nchi. Kuna sheria 26 ambazo my friend, ukivunja ni kifo my friend, na ni kifo, hapo hakuna kubembeleza. Na hizi sheria my friend zimewekwa na viwango, unaona, makosa fulani na kiwango fulani ya kifungo, unaona. So there is no way watareduce makosa kwa sababu Wakenya wanaomba, wanafunga kwa sababu mwenzao awachiliwe. Guys, wacha niwaambie, Vietnamese wameelezea wakasema ya kwamba kwa sheria zao Wameweka sheria 26, sheria ambazo ukivunja ni kuuawa, unaona? Na kila sheria iko na hukumu yake, unaona? Kuna hukumu ya kunyongwa na kamba, kuna hukumu ya kuuliwa na risasi, kuna hukumu ya kudungwa na shindano, kuna inategemea. Na kuna pia makosa zenye ukifanya unafungwa tu, yani uuliwi, unafungwa maisha, unaona? Sasa huyu msichana wetu Mkenya, ladies and gentlemen, alivunja sheria ya kuuliwa na akaivunja zaidi ya vile ambavyo inafaa kuvunjiwa, kwa sababu guys, sisi tunajua vizuri kabisa kabisa wakati mtu anashikwa na madawa kwa airport, tunajua kabisa kabisa hawa watu wenye wanashikanga hawa masuspect na madawa hawawashikangi na mapendeleo, unaona? Wakati bags zinatoka kwa ndege, kabla zifikie mwenye hizo bag, uanga zinapita kwa mashini, na huko nyuma kila bag inapita kwa mashini, kwa mashini, kwa mashini. Wakisuspect bag ya mtu fulani iko na vitu ambazo sio za kawaida, uanga wana mark na wanatuma polisi mbele waende kwa mshipi wa observe hiyo bag itachukuliwa na nani. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. Si kama Kenya mahali ambapo sisi tukishuka kutoka ng'ambo airport, mahali pa arrival panakaa ni kama kiugo ya kukamulia ng'ombe, inakaa ni kama zizi la kuchungia ng'ombe, mahali hapaeleweki. Bagi inaletwa, unachukua kwanza, ndio inapita kwa mashine, na kuna possibility hata hiyo bagi ikose kupita kwa mashine. Kuna wafanyakazi kwa airport wenye ambao wanakungoja pale, wanakuitisha pesa mingi sana, wanakuambia ni aje, badala mzigo zako zipite kwa machine, wacha sisi tukutolee, kwa sababu hatutaki wale watu wa immigration wakusumbue. Unakuta mtu amekuja na madawa kutoka nchi ya nje, anafika pale kwa airport anakuta staffs wenye ambao wanamwambia wacha tukutolee hizi bag huko nje na wewe utujenge, unaona? So unakuta badala hizi mabag ziskaniwe kwa machine, wajue kama ni madawa zimeingia Kenya. Wakenya wako pale kutengeneza pesa. So Wakenya wanadhani ya kwamba hizi nchi za nje ni the same na Kenya, unaona? Hizi nchi za nje before bag zifikie kuje kwa mshipi, uanga zinapita kwa machine kwanza. Zikishapita kwa mashini, zikishajulikana ya kwamba hizi bag ziko sawa, manake wakati unatoka kwa ndege unaendanga unafanyiwa clearance, alafu unaenda unachukua bag ukienda. Ukishachukua bag, hizi nchi za ng'ambo, hizi nchi ambazo ziko na pesa, once umechukua bag wewe ni kwenda nyumbani, hakuna mahali bag yako tena itapita tena ati inachekiwa. Hapana, bag inakuanga ishachekiwa huko hivyo before ifike kwa mshipi. Lakini Kenya ni opposite, bag inachekiwa ikiwa ya mwisho, na pale ukihongana, my friend, ladies and gentlemen, bag yako haitachekiwa. You can take it to the bank, my friend. Hii ni ukweli wa maneno. Wale watu wenye wako hapa wananisikiliza, watu wamesafiri, you can comment here, mniambia kwamba Kenya bag wanga zinachekiwa mtu akitoka ama zinakuanga zishachekiwa before zifike kwa mshipi. You can comment there. So you can imagine wakati hao watu wamemark hiyo bag, wanajua hiyo bag ni, hebu tuende tuone. Polisi wanakuja pale, wanajificha pale kwa raia, hata huwezi jua ni polisi. So hata wao wanajifanya pia wanangojea bag zao. So bag zinakuja, una confirm bag yako, una confirm bag yako. Wewe ukishapata bag yako unachukua. So ukishachukua bag yako sasa, kama hiyo ndio yenye ilikuwa imekuwa suspected iko na madawa za kulevya, uanga unaitwa na wale polisi wanakuambia, "Excuse me madam, kuja, hebu kuja na sisi." Wakishakuita wanakupeleka kwa room, wanakuambia utulie, wanakuuliza habari yako, tunaweza omba utupatie passport yako, unapeana passport. Haya, alafu naulizwa, hii mzigo yenye uko nayo ni wewe ndio ulipack? Unaulizwa vizuri kabisa. So wale watu ambao mna comment ya kwamba ati huyu msichana ati bag yenye alikuwa nayo ilikuwa ndogo, alibadilishiwa. Alibadilishiwa na nani? Nataka tu reason pamoja. Alibadilishiwa na nani? Huyu msichana baada ya kuitwa aliulizwa, hii bag ni yako, wewe ndio ulipack? Unaulizwa, ukisema no wanaandika chini, lakini ukisema yes ni wewe ulipack wanaandika chini na wanarekodi guys. Wacha paka kuna paka microphone umewekewa, zile vitu unajibu pale, utakuja baadaye useme ati uliwekelewa, ziko recorded guys.
Haya, ukishamaliza kusema hivyo, unaulizwa unaenda wapi na umetoka wapi na unaenda kufanya nini. Kila kitu yote, kila kitu, kama uko na pesa yoyote unawekelea kwa meza. Alafu wakishamalizana na hiyo interrogation, wanaanza kutoa bag yako moja kwa moja, wanaanza kukagua moja kwa moja. Unaona? Na hapo ndio mahali sasa wanaanza kupata sasa madawa kwa bag. Na wewe ulikuwa umesema ni wewe ndio ulikuwa umepaka. Hiyo ilikuwa ni time nzuri ya wewe kusema ya kwamba hapana, this is not my bag. Na pia hata kama ungesema this is not my bag, ulijua aje ni bag yako wakati ulikuwa unaichukua kutoka kwa mshipi? Manake kama bag ulibadilishiwa kwa airport kama haujui, hiyo bag inafaa izungukange tu pale, izungukange tu pale, izungukange tu pale. Uende ucomplain kwa customer care, sioni bag yangu. Unaona? Ndio warudi tena mahali ulitoka, waangalia CCTV, bag yenye ulikuja nayo kwa airport Kenya before ifike mahali unaenda ilikuwa kala gani? CCTV zimejaa kwa airport. Ile siku huyu msichana alienda kwa airport ya Kenya, ile wakati alitokanga Kenya guys, kuna CCTV kwa kamera mahali pa check in, wanaweza confirm huyu msichana bag yenye alishikwa nayo China na bag yenye huyu msichana alicheck in nayo huko hivyo JKIA, ladies and gentlemen, kama zinafanana. So those people wenye mnasema ya kwamba huyu msichana alibadilishiwa sijui bag nini nini, huyu msichana guys, kwanza kitu ya kwanza mnafaa muelewe ya kwamba huyu msichana inasemekana alipotoka nyumbani alidanganya wazazi ameenda kufanya kazi Gulf, kwa sababu inasemekana alikuwa ni ex Gulf. Hii si mara yake ya kwanza ya kusafiri. Huyu ni msichana mwenye amefanya kazi Gulf. Huyu ni msichana ambaye anajua mambo mingi. Huyu ni msichana mwenye amezaa watoto vijana wawili. Huyu ni mzazi guys, huyu ni mzazi. Huyu ni msichana anajua mema na mabaya. Lakini sasa shida yenye iko hapa ni moja, ladies and gentlemen. Kuna huyu agent kwa jina Lilian Jospat ambaye ako na kampuni kwa jina Emal Agency. Huyu madamu inasemekana ndio aliprocesia huyu msichana visa. Na guys, wacha nikuambie, hii visa wakati inatoka guys, wakati mtu anabukiwa ndege, ladies and gentlemen, msichana mwenye anaenda kufanya kazi Gulf guys, wakati anakuja kuaplaiwa hiyo visa guys, wanga amefanyiwa medical kama hako fit ku travel, anakuanga amepimwa kifua, kila kitu my friend. Na siku ya kutravel guys, lazima akuje afanye final medical, ndio asifike huko apatikane na mimba, kwa sababu ukipatikana na mimba ukiwa huko inabidi urudishwe, na agent mwenye amekupeleka lazima areplace msichana mwingine. Na you can imagine hiyo expenses yote ya ndege ya kwenda na kurudi, na pia zile pesa zenye huyo agent alitumia kwa passport na nini, hizo pesa zote ni nyingi. Kwa hivyo agent hawezi akafanya kazi ambayo ni gushi, lazima make sure kwamba msichana mwenye ana travel hana mimba. Ndio kwa maana unasikianga msichana anafanyiwangwa medical siku ya mwisho akitravel, ladies and gentlemen, ndio ili asifike huko isemekane ya kwamba ako na mimba. Lakini bado kuna wasichana wanafikanga huko wanajipata na mimba, na tuelewangu hizo mimba uanga zinapatikana haje, but ukweli ni kwamba kuna wasichana wanafikanga huko na mimba, ni kama walipewa mimba asubuhi wakaenda kupimwa haikuonekana. The same na mtu mwenye amepewa ukimwi leo asubuhi. Huwezi pewa ukimwi leo asubuhi na uende upimwe upatikane na ukimwi. Sijui kama mnanipata. Uanga ina take time ku reflect kwa system. So huyu agent inasemekana ya kwamba wakati huyu msichana alikuwa anafaa ku travel, tiketi ya ndege guys inakuanga imeandikwa time yenye utachukua kwa barabara ama kwa hewa ukienda mahali unaenda, inakuanga imeandikwa kwa airport ya Jomo Kenyatta unafaa kukua pale saa 5 na 45 ndio ndege inaondoka, ama 6 na nusu ndio ndege inaondoka. Na hii ndege mahali unaenda inafaa kuchukua masaa mangapi? So wanakuambia kama kwa hiyo ndege kuna chakula, unafaa kuenda na luggage inatoshana aje, kila kitu inakuanga imekuwa indicated kwa tiketi yako, unaona. Lakini sasa huyu msichana anataka kutuambia kwamba tiketi yake hakuona imeandikwa anafaa kutoka Kenya aende Ethiopia. Akishaenda Ethiopia aishi huko. Huyu msichana anataka kutuambia hakuona kitu kama hiyo, kwa sababu inasemekana huyu msichana alitoka Kenya akaenda Ethiopia, akakaa Ethiopia siku 10. Kutoka Ethiopia siku 10 akatoka tena huko tena na bag akaenda mpaka Qatar. Akatransit, yani ladies and gentlemen, akabadilisha ndege, unaona, huko Qatar. Alipotoka Qatar, ladies and gentlemen, akaenda moja kwa moja hadi Vietnam guys.
Huyu msichana anataka kutuambia tiketi yake hakuwa anaona hizi vitu, na anataka kutuambia kwamba hakukuwa anajua akiwa Qatar anafaa kutafuta ndege ama anafaa kungojea, kwa sababu guys, wacha nikwambie, Qatar Hamad International Airport ni kubwa, ni kubwa, so lazima uulize. Unaangalia tiketi yako, unaona unafaa kutransit, so unauliza security pale kwa airport, naenda Vietnam, nafaa kuenda kwa gate namba ngapi? Wanakuambia enda gate number 21, enda gate number 20, enda gate number 5, wanakudirect. Unaona, unaenda pale, unafika, una confirm ndio hii gate, kuna viti ziko pale, unatulia, unangoja mpaka ile saa yenye hiyo reception itafunguliwa, ndio ili ufanye nini? Ndio ili uweze kushughulikiwa. Unaona? So huyu msichana alikuwa anajua kabisa kabisa anaenda wapi na anatoka wapi. Unaona? Kwa sababu my friend, there is no way wewe utapelekwa mahali hujui na ni kama ulikuwa umeshikwa, umefungwa nini, ulikuwa umefungwa mikono na umefungwa mpaka na mdomo. Tuongee ukweli guys. Ni hata kwa airport guys, hauwezi ukaenda kwa airport ukubaliwe uingie na hujui mahali unaenda. Unaona? Uwezi, there is no way. Hakuna, hakuna guys, hakuna. So huyu msichana my friend, juu asha confess na mdomo yake ya kwamba alipewa juu. Guys, tuongee tu kweli. Huyu msichana ndiye alisema ya kwamba ni mtu mwenye anaitwa John ndiye alikuwa anasafirishia madawa za kulevya. Sasa guys, hapa huyu msichana wakati anauliwa namna hii, Wakenya tuelewe ya kwamba ni sheria za huko China. Sorry, ni sheria za huko Vietnam. Sisi Wakenya hatujui sheria ni nini. Kwa sababu ya nini? Kenya sisi tumezoea kuibiwa na tunakubali. Wakati President Ruto alikuja kwa nchi ya Kenya akadanganya watu wametumwa na Mungu apatiwe kiti ya upresidency. Wakati bibi yake ambaye ni first lady alikuja akadanganya watu ya kwamba kisima yenye inakuanga nje ya nyumba yake inakuanga na maji chafu, inakuanga sewage, akaiombea hiyo maji ikakuwa mineral water. Siku hizi anunuangi maji, anachotanga chemchemi. Unaona? Tukakubali. Tukakuja tukauliwia Msando, Msando akauliwa, na tunajua kabisa the reason why Msando ameuliwa ni kwa sababu kura zinataka kuibiwa. Msando akauliwa, wenye walikuwa wadogo wake wakapewa madaraka, wakaiba kura, na hiyo kesi ikapotelea namna hiyo. Kenya hawakuongea. Sasa Wakenya wanataka sasa the same same president mwenye ambaye anashawishi maovu ati aongee na president wa Vietnam wawachilie msichana mwenye ameshikwa na madawa za kulevya. Na msichana ameshikwa na madawa za kulevya kilo 2 guys, 600 grams, 600 grams. Like seriously guys, 600 grams guys. Watu wamesafiri na madawa za kulevya tudogo namna hii. Mtu anachukua kadawa kadogo anameza, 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 anahesabiwa masaa. By the time huyu mtu na hafai kukuwa amekula kitu, anahesabiwa masaa. Akifika huko ndio sasa anaenda kupupu zile madawa. Tumeona hizi vitu guys zinafanyika, lakini unakuta huyo mtu anaposhikwa na zile madawa, unakuta mtu anafungwa miaka 20 kwa hiyo nchi, anafungwa miaka 30 kwa sababu ya 2 grams, ka gram, ka kitu kadogo sana. Sasa you can imagine huyu msichana amepatikana na madawa za kulevya kilo 2, 600 grams. Yani my friend, huyu msichana amevunja rekodi maishani kwa wale watu wote washawahi shikwa na madawa za kulevya. Huyu msichana kwa hiyo nchi ya Vietnam ndio big fish, yani ndio samaki kubwa zaidi yenye Vietnamese washawahi shika. Na wale wenye wanashikangwa, wawe wa Amerika, wawe wa kutoka nchi gani, wote wanaposhikwa wote uwanga wananyongwa. Na huyu president ambaye ni wa Vietnam anajulikana kwa kunyonga watu ambao wanafanya kazi mbaya, na inasemekana tangu achukue uongozi amenyonga watu zaidi ya 500. Hadi kuna politician mwanamke ambaye alikuwa wa hiyo nchi ambaye sasa hivi my friend alihukumiwa maisha na amekuwa akijaribu ku appeal, inakuwa rejected. Mali zake zote zilichukuliwa. Hii Ni kwa sababu nchi ya Vietnam wakati wa vita vya World War, guys, ladies and gentlemen, hizo vita ziliaffect sana hii nchi. Hii nchi ilikuwa na minerals nyingi sana. Wa American wa nini walienda wakaua Vietnamese wengi sana, wakachukua mali zao. Sasa hii nchi inajaribu kutengeneza economy yao kwa njia nzuri, kwa sababu wakikubali watu kama hawa wafisadi wahalifu wachukue nchi hii, nchi haitaendelea, kwa sababu kuna watu wanaishi kwa msitu, my friend, wanafaa kukua na maisha mazuri. Sijui kama mnanipata, ladies and gentlemen. Kwa hivyo kama huyu president alimanage kufunga hawa viongozi sababu ya makosa kidogo, sasa huyu amepatikana na madawa kilo 2, nyinyi mnasema hawachiliwe. Guys, huyu president, my friend, akiachilia huyo msichana, ladies and gentlemen, anaweza hata pigwa na wananchi na mawe mpaka akufe. Huyo ni president ambaye hata anafaa kuhukumiwa kwa kunyonga watu wengine ambao walikuwa na makosa kidogo, wakati anawachilia msichana mwenye ako na makosa kubwa kama huyu msichana kwa jina Nduta Margaret Macharia, ladies and gentlemen. So wale wa Kenya ambao mnajaribu kudanganywa na MP wa Gatundu North kwa jina Elijah Kururia. Kururia, guys, tunaelewa yeye alipewa kura na wazazi wa huyu msichana kwa jina Nduta wakati alikuwa anasimama, na kwa sababu huyu msichana ametoka kwa kaunti yake ya Murang'a, ladies and gentlemen, ni lazima asimame na hii familia. Lakini guys, kukuja kudanganya watu ya kwamba ameongea na President Ruto, ameongea sijui na nani, sijui huyu msichana atawachiliwa, hizo ni ndoto za mchana, hizo ni ndoto za mchana, ladies and gentlemen. The only thing hiyo nchi inaweza fanya labda ni amue tu kufunga huyu msichana kifungo cha maisha huko bila kumnyonga, labda iamue hivyo, lakini sio ati muachilie. Unaona, jela za huko, my friend, zilitengenezwa ndio ili ziweze kutumika kwa watu wenye wameenda kwa hiyo nchi kufanya maovu. Huyu msichana hakuna president wa Vietnam ama hakuna citizen wa Vietnam alimpatia madawa ampelekee huko. Na huyu msichana anajua, si ati ajui, na mwenye alimtuma anajua hiyo nchi uwanga aibembelezi walaguzi wa madawa za kulevya. Alafu wewe unaenda sasa una mock hiyo nchi, unaenda na madawa kilo 2, my friend. Yani wewe ungechukua hata kilo 1, haungechukua hata nusu kilo, haungechukua hata kuota, ukaenda na madawa kilo 2. What a mockery. What a mockery, guys. Na wazazi wamekuwa wakijua mtoto wao alifungwa. Mmekuwa mkiona content creator, guys, wakileta watu fake kwa mitandao, wanawacoach, wanawahoji, na familia inaonanga, guys, haijawahi hata kufikiria kuita hata content creator mmoja mwenye ako na YouTube channel akuje aelezee watu ya kwamba anakuanga na mtoto mwenye alifungangwa 2 years ago, guys. Sasa hivi ndio tunakuja kujua ya kwamba kuna mtu ako China ambaye anafaa kuwa na nyongwa, Mkenya. Guys, vitu zingine kama huyu mama angesemanga kitambo, labda hata wakati huyu nini CS wa Vietnam alikuja Kenya akapatana na Mudavadi, wangekuwa washakaa chini na wakazungumza. Lakini mnakuja kutetea mtu siku yenye anafaa kunyongwa. Nyinyi pia Wakenya hamkuangi serious. Hiyo ni kumock nchi ya wengine bana. Hiyo that's not good. That is not good. Hebu tafadhali mufikirie mambo za kwenyu. Fikirieni mambo za kwenyu. Nyinyi kama hamjui sheria ni nini, Kenya mnafanya tu vitu venye mnataka. Kenya watu wanauliwa usiku na mchana, unakuta tu mtoto wa mtu ameongea kitu, amechukuliwa na amepotea na anaenda tu namna hiyo. Watoto wanapigwa marisasi mchana peupe mchana, na Wakenya wamenyamaza tu, wanapiga tu mdomo kwa mtandao badala waende State House wachome State House. Kwa sababu my friend, president ndiye anapeana hiyo order watoto wa watu wauliwe. Sasa mnaenda kwa nchi yenye ambayo sasa inajua sheria ni nini, yenye inatekeleza uwajibikaji wa nchi yake, mnaenda kuwaambia wawasamee. Mnadhani kama nyinyi mmezoea kutumia hongo kurun affairs za nchi yenu, mnadhani nchi zote pia zina ni hongo? Mnadhani nchi zote zinakulanga hongo? Guys, hebu tafadhali please tuache kukua wajinga, tukue watu wenye wako na akili, tufikirie kama watu timamu, tuache kufikiria kama mazombi, my friend.
Sasa hivi wacha nikuambie, nimeona paka Wakenya wamechukua paka picha ya Uhuru Kenyatta, wanasema sijui Uhuru Kenyatta amepigia sijui president wa huko ati ameamua ku negotiate, ana negotiate. Guys, you people, you are jokers. Nimeona guys, you are not serious. Hamko serious. Hamko serious. Huyu msichana, my friend, wacha nikuambie, alishikwa na madawa za kulevya station za huko guys, na kuna pia wambea kama sisi wa huko wa Vietnamese wenye wametangaza hii story Vietnam mzima, my friend, ya kwamba kuna Mkenya alishikwa na cocaine kilo 2 guys. Hiyo ni yani, huyo ni jangili mkubwa mwenye yani ashawahi shikwa tangu waanze kushika madawa za kulevya kwa airport, ladies and gentlemen. Yani hiyo ni yani mwenye hata alishika huyo msichana guys, alipandishwa cheo guys, na akapewa compensation mingi sana. Yani alipewa hata taji kwa kazi nzuri. Unanipata? Sasa mnataka kuoverrule huyo jamaa arudishwe kwa airport, anyang'anywe ile taji amepewa, kwa sababu sasa Kenya ndio wanajua kuomba Mungu, hao ndio wanajua kuomba Mungu, hao ndio wanajua ati Mungu ni nini. Sasa wawachiliwe tu huyo msichana akuje tu Kenya hivyo, hivyo kwa sababu hiyo nchi hiyo ni nini my friend, hiyo ni nini? Itabidi sasa hata wale watu wengine wote wenye walishikwa na tumadawa tudogo tudogo pia waachiliwe, kwa sababu guys, dunia mzima imeangalia, inataka kuona jinsi ambavyo Vietnam itadili na hii kesi. Wewe unajua sasa hivi nchini Kenya saa hii wale staff wenye walikubali huyu msichana apite kwa airport na madawa, sasa hivi wanafaa kuwa nafutwa kazi. Sasa hivi wanafaa kuwa nafutwa kazi, kwa sababu kama wangeshika hizi madawa zikiwa kwa airport, niko na hakika huyu msichana wetu Mkenya vitu zingepelekwa pelekwa hivi, wangehongana hongana. Kenya si mnajua tu ni nchi ya hongo, wangehongana hongana, huyu msichana hata angekuwa ako safe. So hawa maofisa wenye wanafanya kazi kwa airport ya Kenya, huenda ikawa labda walihongwa, ndio ili waweze kupitisha huyu msichana. Hapo ndio mahali tunafaa to start with. Hapo ndio mahali ambapo sasa sisi wa Kenya tunafaa kuanzia hii maneno, na ule agent mwenye aliproducia huyu msichana visa. Hapo ndio mahali tunafaa kufikiria. Kama sisi ndio kuna akili mzuri, tunafaa tufikirie msichana kwanza alifikaje kwanza Thailand. Thailand hata wajui kizungu, wanaongeanga tu ki Thailand. Hata wajui kizungu. Wale ni wachache sana wenye wanaongea kizungu. Sasa huyu msichana anatoka Kenya ati anaenda Thailand. Anaenda wapi? Anaenda wapi? Alafu yeye mwenyewe ana confess ya kwamba alilipwa na John na akapewa mpaka $1,300. Na huyu msichana kama angetoka huko akuje Kenya sasa hivi, wangekuwa wanatusumbua huku my friend. Ni hao matajiri wenye wako huku kwa mabaa wanakunywa pombe usiku na mchana, wanatuumiza sana. Na wanapokuja wanakuwa na pesa mingi, wanaanza kuhonga mapolitician, wanahonga mpaka hata kura wakati zinapigwa Kenya, wanahonga mtu mwenye amesimama, mtu mbaya, wanahonga, wanampatia pesa, akishachukua hiyo kiti yenye anataka, ye anawaprotect. Sasa hao ndio watakuwa wanatuongoza, tutakuwa tunaongozwa na drug lords. Guys, ni uchungu, ni uchungu sana. Hebu tafadhali wa Kenya please, tujaribu kuangalia Ethiopia. Wafanyakazi kwa airport wanafaa kufutwa kazi. Dawa zilipita wakiwa wapi? Qatar, na ndio ile inajulikana kabisa. Imagine dawa zikapita Qatar kilo 2. Guy, hata manager wa hiyo airport anajiuma kidole. Guy, kilo 2. Na imagine hiyo siku mwenye alikuwa kazi guys, kama angeshika hizo watu wangepewa promotion guys, wangepewa promotion guys. Wangepewa promotion. Bag kilo 2 guys, unataka kuniambia huwezi detect? Hauwezi detect. Hiyo ni uzembeaji kwa kazi my friend. Hiyo ni uzembeaji wa kazi. Ni uzembeaji kwa kazi. Sasa hivi naambiwa sasa kwa airport sasa hii, wacha nikwambie ile security iko huko, ile search inaendelea huko, wacha nikwambie sasa hii. Juu guys, kama mtu anaweza tengeneza bag ya madawa za kulevya, hiyo ni costume made. Yani hiyo ni bag ilitengenezwa ya madawa. Yani hey, yani I wish mungeona hiyo bag venye ilikuwa inatoanishwa. I wish mungeona. It is not easy. Alafu sasa nimeona Mike Sonko pia wa Kenya wanasambaza picha akiwa na Mavietnamese. Mike Sonko amepost video Facebook, amepost video huko TikTok na Instagram na caption kwamba Kazi imeanza with the Vietnamese. Kazi imeanza. Sasa Wakenya wameenda wamechukua hiyo video wameanza kusambaza, oh Sonko, may God bless you. Mungu akubariki Mike Sonko. Sijui nini nini. Oh, kwa kutetea sijui nini. Sijui wengine wanasema sijui Sonko sasa yuko China, ameenda sijui kunegotiate ndio atoke huko awachiliwe. Guys, ladies and gentlemen, mambo kama yale. Kama President Ruto amepigia president wa huko simu, amemkatia simu. Who are you? Who is Sonko, my friend? Sonko ni nani? Sonko kwanza mtu mwenye ambaye amekuwa kwa makesi nyingi sana za inasemekana alikuwa mlanguzi wa madawa za kulevya. Wakati Muhammad Ali, guys, alishikanga madawa mingi sana huko, ikasemekana huyu Mike wakati alikuwa governor, ati hizo ambulance zenye alikuwa anatumianga usiku ati kusaidia watu kwa barabara for free. Si ilisemekana, my friend, hizo maambulance zilikuwa zinasafirishanga madawa za kulevya. Hiyo ilikuwa tu ni kufunga watu macho. So mtu kama Mike Sonko ni mtu ako kwa historia. Hata ukigoogle Mike Sonko utaona watu wamemsingizia. Hatujui ni ukweli ama ni uongo, lakini guys, ameshahusishwa wakina Kabogo, wakina Aaron Mwao, hizo grupu zote, wakina Saitoti, hao watu wote walikuwa kwa hiyo group ya madrug lords. Unaona? Hata there was a time hata Mike Sonko alikuwa amebaniwa hata kwenda ng'ambo kwa sababu ya ulaguzi wa madawa za kulevya. Mnakumbuka wakati fulani Saitoti alikuwa uhai guys, ile barua ya watu, majina za watu walaguzi wa madawa za kulevya wenye wafai kusafiri, wenye ambao ni walaguzi wakubwa guys, jina ya Sonko ilikuwa ndani. Na ndio kwa maana hata unaona hata Saitoti aliuliwa kwa sababu ya hizo maneno. It is not easy guys, I'm telling you. Mambo Kenya ni magumu, mambo Kenya ni magumu, lakini wa Kenya mimi natakanga tu mjifunze, mwache kukua zuzu, mwache kukua mabongolala, mwache kukua kumazuzuzuzu tu, unakuwa tu zuzu, wewe unaendanga tu na upepo. You cannot use your own brain. Niambie guys, kilo 2 za cocaine utaachiliwa kutoka wapi? Aje? Huyu hawa watu hata wakiua huyu msichana tuseme wamemuua. Sasa president juu atamuua. Sasa president atasema ati sasa juu mmemuua Mkenya mwenzetu, sasa sisi hatutaki story na nyinyi. Hiyo inamaanisha kwamba my friend, nyinyi viongozi wenye wanawalead my friend ni wafisadi, ni wauaji, and you are okay with it. If you are okay with it, then don't include another countries. Kuna nchi ambazo zinajua Mwenyezi Mungu, kuna nchi ambazo zinajua utu ni nini. Na wacha nikuambie, hiyo nchi ina protect wananchi wao kwa sababu wako wadogo sana, waliuliwa wengi, lazima wa protect zile vizazi zenye ambazo ziko sasa hivi. Hii nchi iko na akili mingi sana. Hata wale watu wenye mko na ma Samsung hapa hivi, ma S24, S, G, ma S22, enda uangalie hata Samsung made in what, enda uangalie made in what, utaangalia utaona my friend, made in Vietnam, made in what. Hao Vietnamese, wacha nikuambie, walikuwa na akili mingi sana, ndio kwa maana waliuliwa na wa Americans, waliuliwa. Kama hao watu hakungekuwa na hiyo vita ya kitambo ya kina Rambo kwenda huko kuvuruga, guys, let me tell you, hawa watu wangekuwa labda hao ndio the most richest in the world, wangeshinda hata China. Hawa watu ni noma. Hawa watu waende Google historia yao. Don't joke with Vietnamese bwana. Hawa watu ni hatari. So guys, mimi sina mengi. For those people ambao mko hapa, tafadhali mnasema sijui Mike Sonko, please tafadhali wacheni upuzi. Wacheni upuzi, wacheni upuzi my friend. President kama haizi shikiwa simu, nani ni Mike Sonko ni nani? Uhuru Kenyatta my friend anaingilia kama nani? Sasa kama wataachilia huyu msichana China, president wa hiyo nchi ataambia nini wananchi wao? Atawaambia aje? Definitely watajua tu wamehongwa. Na wale wafisadi wenye alishika itabidi awaachilie. Kwa sababu niambie, unaachilia aje mtu mwenye amelagua? Unajua kuna vitu zingine guys pia sijui nitawaelezea aje, but guys mtumie tu akili. Huyu msichana ametoka Kenya, ameenda Ethiopia, ametoka Ethiopia amepitia Qatar, ameenda mpaka Vietnam. Hiyo muda yote alikuwa ajui anaenda wapi. Na hiyo muda yote guys, wacha nikwambie, hakuwa anaelewa kule anaenda. Guys, saa zingine pia tukuange tu serious. Wachangeni tu tukue serious kidogo. Na najua Mungu atatusaidia. How vipi guys? So thank you so much guys for listening. Ningependa muweze kuacha maoni yenu hapa hivi guys, mniambie what do you think about this case? Kwa sababu hii kesi ni ngumu sana. Mimi kama Jackson nimejaribu kuipitia pitia, lakini I make sense.
Kama kuna mtu tu hapa anadhani ya kwamba ati huyu Mkenya ataachiliwa, pole sana. Hakuna mtu anaachiliwa. Pole kabisa. Pole. Na ufikirie sana. So leave a comment section there please, tupatane hapo kwa comment. Au vipi guys? Bye bye. Jackson hapa.